Ladies and gentlemen, welcome to Dienacademy Highlights. Na leo tuko na vitu vingi sana vya kushare na wewe, especially wewe unayependa kuengage na project mpya, especially tokens ambazo zinajengwa kwenye blockchain tofauti tofauti. Sasa one of the thing ambacho kimekuwa popular recent days ni blockchain mbili. Kuna blockchain ya Ton ambayo ni ya Telegram, zimepata engagement kubwa sana, lakini pia ukiachana hiyo kuna blockchain ya Solana. Na basically mwaka 2022 Solana walifanyaga marekebisho au walifanya extension kwenye token based projects za Solana, kukawekwa kitu kinaitwa permanent delegate. Sasa recently tumekuja kugundua kutokana na vyanzo na habari na feedback tofauti tofauti kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika ambavyo si sahihi na vimekuwa vikiabuse hii feature ambayo ilikuwa added na Solana development team. Sasa hiyo issue ni nini? Actually imetokea several times, tumeona watu wakiripoti, especially kwa watu ambao mnapenda kufuatilia fuatilia kwamba mtu anaenda kununua token ya Solana, lakini baada ya sekunde kama 7 token hazioni kwenye wallet yake. Yaani kwamba muamala umefanya, umetransfer fresh au umeswap, lakini ukienda kuangalia tokens hauzioni. So it's like, what is going on? Sasa imekuja kugundulika kwamba kwa jamaa yetu Slog ambaye ni moja kati ya member wa Jupiter ambao ni Solana based project, amekuja kuelezea kwamba ile extension ambayo alikuwa ameifanya mwaka 2022 scammers wameamua kuiabuse. Kwa unakuta sometimes unavyoenda kuswap coin zako, una swap kwenye coin wameembed inaitwa red token, au sometimes ukatumia malicious link, wanafanya phishing, wewe ukabonyeza ile link bila kujua, ukafanya uka link wallet yako labda na browsing site moja, usijue kwenye command ya ile site kuna kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwenye wallet yako. So imetokea watu wengi sana wakiswap hizo token mpya za Solana, they find out like there is nothing in their wallet. So they are asking themselves what is going on, lakini ukienda kucheki kwenye transaction history kwenye blockchain utakuta ule muamala ambao ulikuwa umeutransfer umeshakuwa banned. You can see the screenshot over there. Sasa hii ni technique mpya ambayo imetumika na madeveloper ambao hawana nia nzuri kutengeneza token na kuiabuse hii feature ambayo imeweka kwenye Solana blockchain kwa kuwaibia watu, kwa sababu hii wanayoifanya ni kama unamlazimisha mtu aunguze token zake unwillingly, kwamba yeye alikuwa hana plani ya kuziunguza token zake, lakini anaunguza, mwisho wa siku anakuwa anabakia bila kitu, na kati yeye ilikuwa sio plani yake. Na ukiangalia wao walivyokuwa wameweka hii feature, walikuwa wameweka kwa ajili ya, kwa mfano mtu ametuma token zake akakosea namna ya kuzireverse, basi unatumia red token. Ukiwa na hii permanent delegate. Labda mtu anataka for fund and I mean payment and refund, basi hii feature ilikuwa imetengenezwa special kwa ajili ya hicho kitu. Sasa hawa jamaa wameamua kutumia kwa kufanya rug pull, kwa kuwafanyia rug pull watu without their concern. So imetokea sana na watu wengi sana wamepoteza coin zao, token zao ambazo wakawa wanazinunua kwenye project mpya za Solana. And actually I think hizi venture mpya zinavyokuwa zinafanyika sometimes lazima ziwe na challenges, kwa sababu you see not every person anakuja kwenye dunia kwenye engagement na kitu fulani akiwa na lengo zuri. Wengine wanakuwa ni manipulative, wana malengo mabaya, they think about themselves, don't have empathy. So mtu anaangalia loophole iko sehemu gani, ana utilize the loophole. So hii imekuwa ni changamoto kwamba Solana walitengeneza wakiwa na lengo zuri la kutengeneza namna nzuri ya kuweza kumaintain tokenomics za project tofauti tofauti ambazo zitajengwa juu yake, kusave coin ambazo zimepotea, kuunguza token kwa namna nzuri, lakini sasa mascammers wameona kwamba kuna token ambayo ina facilitate process zote ambayo inaitwa red. Na uki swap kwenye token zako kwenda kwenye red token, maana yake unajipatia permanent privilege ya kufanya vitu tofauti tofauti. Sasa wewe unaweza ukajikuta umeingizwa huko bila kujua. Sasa unaanza kujiuliza, why do these people ban the tokens of the client? Kwa sababu si kwamba wana ban token kwenye mzunguko, wanaunguza kwenye wallet yako. Unaponunua pale sekunde 7 zifiki shwa, coin zako zimeondoka. I mean token zako zimeondoka. So ukiuliza the reason behind, number one, unajua scammers they are always bad people. They just need chaos. Yani labda mtu anaamua tu kufanya tu aonekane kwamba labda hii project yako ina mapungufu au anaharibu tu. Lakini the reason number two ni kwamba wewe ukinunua tokens alafu zikaunguzwa, maana yake automatically bei ya token haitapungua, which means ni sawa sana wewe umeenda kununua token halafu you cannot be able to sell again, maana unakuwa umeweka liquidity alafu token zako zinakuwa zimepotea. Japo sasa is bad kwa sababu wewe hukuwa na lengo hilo. Kwa hiyo it's very important unapotaka kuengage kwenye project yoyote, soma vizuri uelewe kwamba hiyo project imejengwa kwenye blockchain gani, changamoto zake zikoje, what is the read the white paper vizuri, jitahidi Usifanye vitu kwa kuhemka, "Oh, token mpya, nunua." No, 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 no. Don't jump into a new project without seeing the behind the scene kwamba what's going on with this. People wale wataalamu ambao wameshaifanyia analysis wanaizungumzia vipi. Na ndio maana pia hata sometimes wanashauri watu jitahidi sana kufanya maamuzi kwa kuelewa kitu, kwa sababu kama ni swala zima la ku seize moments, we have so many projects and we are never late actually, unaona. Lakini sasa kama wewe ukisikia bwana kuna token fulani, kwa mfano tumeona juzi watu wamepoteza hela kwa sababu ya token ya Mbappe, ambayo ilikuwa ni fake, kwamba mtu ameona tu ghafla tu hajasoma hata ina nini, ah, huyu ana influence huyu, watu wanaanza kununua. Last few weeks tumeona watu wamepigwa tena kupitia token fake ya Trump RTR. Yote hii unakuta wanaopigwa wengi ni wale watu ambao wanakuwa wana like they just want to play seek and hide, kwamba nikibutua nimebutua au whatever, au yule mtu mwingine anaamini kwamba token yote ikisema kama ndo mpya itafanya vizuri and all that. Lakini I think of course kuna uncertainties in most of the projects, lakini kuna some of the projects ukisoma kuna vitu ambavyo vinakupatia anticipation ya kuminimize risk ambayo haina ulazima. So it's important kwa wewe kuendelea kufuatilia highlights na updates ili uweze kujua unacho deal nacho kiko safe kiasi gani na una risk au una leverage risk yako kwa kiasi gani, na hiyo yote inakuja tu kama mtu utaamua kudedicate muda wako vizuri, ukasoma, ukaelewa, hata upate foundation knowledge. Na pia usikae tu hivi, kwa sababu ona kwa mfano Solana, it didn't have this feature and actually Solana ilikuwa ipo kwa muda, lakini haikuwa inatumika sana, lakini updates zimefanyika and people are engaging in that project like hell. Sasa engagement kama hizi zinavyokuwa zinaendelea kutokea, ni vizuri pia ukajua ni kwa nini. So lazima uendelee, licha ya kwamba umesoma mpata foundation education, it's very important pia ukaendelea kujifamiliarize na kujua projects zinaendaje, mabadiliko mapya yakoje, features mpya kwenye blockchain tofauti tofauti zikoje, faida na madhara yake. Hiyo inakupatia nafasi nzuri sasa ya wewe kuweza kutafakari vizuri na kuona kwamba okay, yes, this project may be good, might be good, might be having a future. Lakini ukisema uende kwa maoni ya watu utajiishia tu kuwa mtu wa mihemko na itakuwa ni vigumu sana kuweza kurealize critical potential kwenye engagement yako na ulimwengu wa sarafu digitali na teknolojia ya blockchain kwa ujumla. Naitwa Anthony Mlelwa, nilikuwa na wewe kwenye Dienacademy Highlights, lakini kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zitakusaidia kujenga portfolio yako kwa kutunza sarafu zako mle, kubadilisha sarafu moja sarafu nyingine, lakini bila kusahau kuna services za staking na yield farming ambazo zinakusaidia kutengeneza passive income kutokana na sarafu ambazo unazimiliki. Tembelea sasa Play Store ama App Store ama tembelea www.inkryptus.com alafu download wallet yako, it's free and then uweze kuona unaanzia wapi. Lakini kama ni mgeni, basi make sure unatafuta nafasi ya kupata elimu vizuri zaidi, ujue namna gani crypto zipo, tabia zake, faida zake na changamoto zake, then baada hapo ndo ufanye maamuzi ya kujua unaanzaje au unajiengage vipi na ulimwengu wa sarafu digitali. See you next time and don't forget to subscribe. Ciao.